Yes, moja kwa moja kutoka Khartoum ndani ya Sudani, na hii ikiwa ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Khartoum, kikosi cha mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara, halikadhalika kikosi bingwa tetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana ya NBC, na wawakilishi wa Tanzania kunako michuano ya kimataifa wakiwa wamewasili hapa ndani ya uwanja wa Khartoum Sudan, tayari kwa mchezo wao wa kusaka tiketi ya kuelekea hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Nyota wote wako hapa, ona wakiwa ndo wamewasili kujiandaa na safari kuelekea kambini kabla ya kuwa na mazoezi ya mwisho kisha kuelekea kwenye mchezo wao hapo kesho. Matukio yote yatakayokuwa yakijiri kutokea huku Sudani ndani ya Khartoum utayapata moja kwa moja kupitia Ayoma TV pekee, ikiwa ndicho kituo ambacho kimekuhakikishia kukupatia kile ambacho unastahili mara zote. Yote ni kukata kiu yako ya habari za michezo na burudani. Nixon Bon Super Diego, mpaka wakati mwingine, karibu sana kuweza kupata yale ambayo yanajiri kutokea hapa ndani ya Khartoum. Shukrani. Yes, kikosi cha Young Africans kikiwa kimewasili ndani ya Khartoum nchini Sudan tayari kwa mchezo wao dhidi ya Al Hilal. Na ambapo timu ya Ayoma TV itakuwa hapa kukuhabarisha yote yanayojiri kutokea Sudan. Yes, na hii ikiwa ni mchana majira ya saa 6 wakiwa wamewasili kunako uwanja wa ndege hapa ndani ya Khartoum nchini Sudan kwenda kuwavaa Al Hilal, mchezo ambao unataraji kuwa na kubeba matumaini makubwa. Yes.
I know you have 5 years. Okay, we beat them in nothing. $1 million is finished.
Huh?
Okay.
Maybe.
No, I'm telling you, just cancel the contract.
Aziz, welcome to Sudan. Oh, yes, Young Africans wakiwa wamewasili kunako uwanja wa ndege wa kimataifa wa Khartoum ndani ya Sudan tayari kwa mchezo wao dhidi ya Al Hilal. Unaona nyota wote wa Young Africans wakiwa wamewasili ndani ya Sudan. Matarajio na matumaini ni makubwa kuelekea mchezo huo, ikiwa wamebeba dhamana kubwa ya Tanzania kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Yes. Professor Nabi. Alaikum assalam. Welcome to Sudan. Yes. This is your second time in Sudan. Yes. Kutokea Sudan tayari kikosi cha Young Africans kimewasili hapa ndani ya Khartoum International Airport tayari kwa maandalizi kuelekea kwenye mchezo wao wa kusaka tiketi ya kucheza hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Ayoma TV tuko hapa kuhakikisha kwamba unapata kila kitu kinachojiri kutokea hapa ndani ya Sudan. Yes, mchezo unataraji kuwako hapo kesho. Cha kufanya ni kuendelea kusalia ndani ya kurasa zetu pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram kuendelea kupata kile kinachojiri kutokea hapa. Nyota wote wawakilishi wa nchi wako hapa. Yes, Super Diego kwa mara nyingine tena, Nixon Bon. Kwa wakati mwingine, shukran sana.